Tumejifunza kipindi kilichopita kwa habari ya kuangalia madhara yatokanayo na vyanzo vya matatizo yanayotokea katika ndoa. Tukaangalia tukaona kwamba ni kuanzia kwenye uchumba kuja mpaka kwenye watu kuingia kwenye ndoa, na baada ya hapo tukaona vitu kwa vitu vingi tumeongea, tuliongea kifupi, lakini kule mbele tukaanza kuona kwamba kuna madhara yanatokea. Sasa leo, siku ya leo, naomba nitegee sikio lako tena ujifunze kitu fulani. Biblia ni mwongozo wa muamini hasa katika Wakristo. Biblia ni kitabu kilichobeba mafundisho mazuri na bora ambayo yanatufanikisha kimwili na kiroho. Ninataka nizungumzie kuna neno moja ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza, kama katika mwili sawa, katika mambo ya rohoni sawa. Wanaposema sasa hivi vijana wengi hawataki kutunza wake zao, hawataki kutunza wake zao, wanataka kutunzwa, wanataka kuolewa. Yaani vijana wa kiume nazungumzia, ni maneno ambayo yapo yanazungumzwa, lakini tusijue kwamba kuna majira na nyakati mambo yanayotokea ni nabii zilikwishatangulia, Mungu alikwisha ona. Ndio maana kuna wenzetu wengine wa imani nyingine wanasema wanawake wamekuwa wengi kwa takwimu, wamekuwa wengi kuliko wanaume, lakini wasijue kwamba hata kama tukisema waolewe watano watano bado hawawezi kuisha, kwa sababu Mungu hawezi kujipinga katika unabii wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe nawe. Nataka tu nikusomee kitabu cha nabii huyu Isaya katika kitabu cha Isaya 4 mstari wa kwanza. Unisikilize kidogo, nitakueleza, utapata picha fulani, utapata ufahamu fulani, utapata kufunguliwa katika ufahamu. Unajua kuna vifungo katika ufahamu watu hawaelewi. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Ni Isaya 4 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Haleluya, haleluya. Unalisikia neno hilo? Yaani kwamba kuna, sio haikuwa wakati ule, ni kwa ajili ya kizazi hiki, kwamba kuna wakati unakuja wanawake saba watasimama, watasema, wewe mwanaume, wewe kijana, tuko tayari tuoe wote saba, lakini sisi tuna kazi zetu, tuna biashara zetu, tuna fedha zetu, tutavaa mavazi kwa pesa zetu, tutakula kwa fedha zetu, tutalala kwenye nyumba zetu, ila tu wewe uwe mume wetu, tuite tu kwa jina la kwamba mimi ni mke wa fulani, utuondolee aibu yetu. Huu ni unabii. Sasa nataka wamama wa baba wenye familia, watu wanaosoma mavyuo huko, vyuo vikubwa, vyuo vidogo, mfunguke hapa kidogo, mjue kama mnaombaje. Leo namsomesha mtoto kwa gharama wa kike. Somesha huku na kule, kopa fedha huku na kule, uza ng'ombe, uza mazao, namsomesha mtoto wa kike. Lakini wakati huo, sababu ni unabii upo sasa, mtoto hana neema ya neno la Mungu. Kijana aliyesoma naye shule ya msingi, aliyemwacha huko au sekondari, au kijana tu anakutana naye huko katika matembezi yake, anajua huyu binti sasa hivi anakumaliza chuo kikuu, ameshaanza kula mikopo, anaanza kumzengea. Lakini yule kijana wa kiume hana nia ya kuanzisha familia bora, maana kuna familia bora na bora familia. Hana mpango kwamba anaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kujenga familia bora inayomcha Mungu yenye mafanikio. Anamfuata yule binti kwa sababu ameona ameanza kuchukua gari yake, ameanza kununua kiwanja, anajua pakalili anajenga, anaanza kwenda. Si upendo wa mahusiano ya kimapenzi au ya kindoa, anamtamani kwa sababu ya anatamani alicho nacho. Na ndio mwisho wa siku ile binti akija kukuishi, akija kuanza kucontrol ile mali ya kwake, vita inaanza. Na yule mwanaume hatakaa pale kwenye ndoa tena, ataenda kutafuta mwingine, au akiwa anatunzwa kwenye ile mali yule binti, atakuwa na hawara anayempenda tangu mwanzo, anachukua fedha huko anapeleka kule. Na ndivyo hata wanaume wengine wapo ambaye kuna mabinti wanaenda kwa vijana wa kiume kwa masirahi ya mwilini, akiona pale anafanikiwa, anachukua fedha anampelekea mpenzi wake wa nje ya ndoa. Kwa hiyo hapa kunaingia ushetani na vita inaingia. Sasa ninapotaka nikufundishe ni kwamba point ni hii, wewe binti, unasikia kitu, wewe mama uliye na mtoto wa kike, omba Mungu aepushe uzao wako na roho hii ambayo ni ya unabii isitimie kwenye nyumba yako, maana ni maumivu mabaya.
Unamlea mtoto, unamsomesha, leo anachukua mshahara wake au mkopo, anampa kijana mhuni, mvuta bangi, mlevi, na wewe mama umeokoka au unamcha Mungu, alafu binti yako analeta mahali ya fedha. Yaani binti yako anampa kijana wa kiume, yani kuja kumpa mahali wewe, lakini ni jasho la mwanao ambalo wewe ulitaabikia. Unasikiaje huo uchungu hapo ndani? Lakini ni kwa sababu haya maneno hayawezi kupingika. Na kama hawezi kupingika, lakini yanapingika pale tu endapo mtu atakaa kwa Mungu kiuaminifu, Mungu atampa mtu sahihi ili asitaabike. Maana atakuwa na msingi wa neno, msingi unaosema atampa mtu wa kufanana naye, wa kufanana naye kwa tabia na mwenendo, wa kufanana naye kwa habari ya kumcha Mungu, wa kufanana naye kwa habari ya unyenyekevu na upendo wa kweli na utii wa kweli. Mungu akubariki. Nadhani tumepata picha hapa ya kwamba lazima anayeolewa na anayeoa wawe na msingi wa kimungu. Msingi wa kimungu, ndoa ya kimungu yenye maadili ya kimungu haivunjiki. Lakini leo tumekuja kuona tu kwamba watu wanaishi kwenye ndoa nyingi zilishavunjika siku nyingi. Watu wamebaki na ishara ya pete, wamebaki na vyeti vilivyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchungaji alipewa tu akawakabidhi. Hata ili neno la kuona kwamba tumeambiwa alichokitenganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kitabu cha Marko 10 kwa mstari wa kwanza, hizi habari Yesu alizungumza, alishindana sana na Wayahudi. Lakini nataka nikwambie wewe mke, wewe mume, hasa wanawake wa Kikristo, muwe makini sana na eneo la ndoa. Katika imani fulani nilishawahi kuishi, inasema ya kwamba pepo, yani maana yake mbingu ya mke iko miguuni pa mume wake. Kuna mambo mengine mimi yanafaa kuiga. Maana yake Biblia inasema kwamba mwanamke katika pale pale kwenye Waefeso nilipo kipindi kilichopita nilisema kwamba mwanamke na mtii mume wake kana kwamba ni kumtii Kristo, kwa sababu mume ni mwokozi wa mwili kama Kristo alivyo mwokozi wa roho. Bwana asifiwe. Lakini leo kuna watu wanavizia kuingia kwenye ndoa tu kwa ili tupete avalishwe, ili tu achukue vile vyeti, alafu aanze kumtaabisha mume. Usininukuu vibaya, nimesema wanaume wabaya wapo, wanawake wabaya wapo, lakini tunataka mwanamke mwenye sifa ya kuitwa mama wa familia. Tunataka baba mwenye sifa ya kuitwa mwanaume mwenye sifa ya kuitwa baba wa familia. Si kuvaa suruali, ni majukumu. Mwanaume ambaye ni baba wa familia hawezi kulala bila kujua misingi ya watoto wake kesho ataishije. Hawezi kuishi bila kujua watoto wake wataishi, watasomaje. Hawezi kuishi bila kujua watoto wake wanaabudu nini, wanaishi kwenye imani gani, wakiwa wadogo mpaka wanapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mtakatifu, mtu wa Mungu. Unajua kuna mtakatifu na kuna watu wa Mungu. Kitabu cha Yeremia 32 mstari 26 27. Mungu alimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa watu wenye mwili. Kwa hiyo Mungu ni wa watu wote, wapagani, wenye dini, wasio na dini, wote ni wa kwake. Lakini napoita watakatifu, hasa kuna watu wanajiita ni watakatifu, wanasema nimeokoka, lakini msingi wa ndoa wameiacha. Wanatesa waume zao, wanakufa mpaka kwa stroke na pressure, wanakufa kwa mauti, wanakufa kwa uchungu. Badilisha mtazamo. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hakuna mbingu utakayoiona kama unamtabisha mume wako, unamtabisha mke wako. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Maana Biblia inasema kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 pale kwamba ole wake aletee makwazo. Kama unataka makwazo tengeneza ili usipate uzao ambao utaingia kwenye matatizo. Maana usipojenga msingi, usipojenga nyumba yako katika msingi wa Kristo, mabaya yatapata familia. Bwana atusaidie sana. Acha leo niishie hapo na Mungu akubariki. Wakati mwingine tutaendelea na utajua madhara ya kutoka kwenye msingi wa Kristo katika ndoa. Amen.